وقوله تعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Naam. Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya 73 Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale wote wanaosema kama Mwenyezi Mungu ni hao watatu. Nadhani lugha watatu mnaelewa eh? Jina la Baba na la Mwana na la Mungu amesema wote hao, Mungu awaongoze. Naam.
وقوله تعالى: إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Dalili nyingine. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Nisa aya 150 mpaka 151. Mungu amehukumu anasema nini? Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wanampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaopinga mitume zake. Na mkumbuke tulishasema kwamba atakayempinga mtume mmoja amewapinga wote. Kwa nini amewapinga wote? Kwa sababu mitume wote kuanzia Nuhu mpaka Muhammad wote walikuja na ujumbe huyu mmoja, ambao ni ujumbe gani?
ألا تتقوا
Kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha.
مشركين
Kwa hiyo ukimpinga mmoja umpinga wote. Na ndio maana Mungu anasema innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka watofautishe kati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Na sio tu hayo, wayakulun, kisha wanapoongea wanasema nu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi, tunaamini vimoja na vingine tunapinga. Na ndio maana Mungu akatuamrisha sisi katika Suratul Bakara, Mungu akasema udkhulu fi silmi kaf. Muislamu unatakiwa uingie ndani ya Uislamu, ndani ya dini wewe wote, yani usichagui chagui. Maana kuna wengine Waislamu akiona hii sheria hii ina muadvantage anakubali, hii nayo kidogo hautakiwi hivyo. Kwa hiyo watu kama hao wanaosema tunaamini sehemu na nyingine tunaipinga, wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabil, na wanataka hiyo waitumie kama njia ya wao kufika kunako malengo yao. Mungu anamalizia anasema ulaika humul kafiruna haqq, hao wenye hizo tabia za kumpinga Mwenyezi Mungu, kupinga mitume wake, kujaribu kutofautisha kauli za Mungu na kauli za mitume, wanaamini sehemu na wanapinga zingine, hao ndio makafiri wa uhakika.
حقا.
Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Naam. Kwa hiyo hizi aya zote ni dalili ya kuonesha kikundi makafiri, makafiri wa uhakika, hazijataja mtu. Naam. Ya pili,
المرتبة الثانية تعليقه على وصف أخص كطائفة أو فرقة أو جماعة مخصوصة،
naam, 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 naam,
كأن يقال اليهود كفار
yajuzu dhalika wanasara yajuz,
والنصارى كفار الرافضة كفار الجهمية كفار.
yajuz. Naam. Ya pili, martaba ya pili ni mtu kuvika ukafiri kunako kipengele akhas, yani hausemi tu en general, unalenga kikundi fulani, kikundi, hausemi tu makafiri wote wala, unataja kama alivyosema Sheikh, unasema mfano Mayahudi ni makafiri, au Manaswara ni makafiri, au Marafidha ni makafiri, au Majahmia ni makafiri. Inajuzu, inajuzu. Dalil,
ودليلها قول الله تعالى:
sikia Mungu alivyosema kwenye Suratul Bakara, sema nini
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
hapo sasa? Allah anasema wama kafara Suleiman, Nabii Suleiman hakukufuru, walakinna ash-shayatin kafaru. Ash-shayatin sio moja lakini ni mengi. Shayatin mkizote tunaleta mashaitani ni mengi. Kwa hiyo hapa Mungu ametaja mashaitani, hakutaja washirikina, hakutaja makafiri, ametaja kikundi kimoja katika vikundi vya kikafiri ambayo ni mashaitani, akasema walakinna shayatina kafaru, au wamekufuru. Kumbe inajuzu. Ya pili, naam,
وقوله تعالى: فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
naam, Suratu Saf aya ya 14, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo, Aliposema fa amana ta'ifatun min bani Israila wa kafara taif, kikundi kimoja katika wana wa Israeli kiliamini wakawa Waislamu, na kingine kikafanya nini? Kikapinga. Kumbe inajuzu. Na vile vile dalili nyingine, naam,
وقوله تعالى: ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
naam, naam. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala pia anathibitisha kwamba kaumu ya Thamud, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, walipinga pia wakamkufuru Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa tayari wameingia katika hasara. Naam, kwa hiyo inajuzu kufurisha kikundi, na hii ndio faida inayotakiwa. Na haya ni maneno nilikuwa napenda kuyasema mara nyingi sana kwa miaka mingi, nilikuwa napenda kuzitoa hizi nasaha sana, hasa kwa wenzangu, hata maduati. Nawaambia usimkufurishi mtu yeyote kabla hoja haijamfikia. Kwamba unakwenda mfano unasema hivi, huyu jamaa fulani Shia kafiri, dini haikuruhusu hivyo. Kwanza nenda kamlinganie, kwa sababu kuna wenye wanaweza kuwa waliingia kule kwa kufata kumbo, kwa kufata rafiki yake, au rafiki yake aliingia akaja rafiki yake akamkinaisha na yeye akawa ameingia, lakini ukweli ulioko kule kile kikundi kilivyo hajui. Kwa hiyo ukija kusema huu ni kafiri, unamuonea, sheria ya dini haikuruhusu. Kwa hiyo nenda kwanza kamlinganie. Sawa jamani, ndio dini.